Wamekuwa washirika wetu, Mr. Ken Bahati na Matiba, sorry, na nawaomba Waithira wa Sawa Properties endagia manyumba. Unaona mpaka nilimpea bibi yake maua, ona, na nikambeba na Range Rover mpaka Kamae. Na ndio unasikia hao wanaume wamesema uende utafute two bedroom, one bedroom watakulipia mwaka, na mimi ukiipata nitakununulia sofa set ya hiyo nyumba. Sawa sawa? Yes, takununulia sofa set. Na wewe Mbaria Cactus Properties, simama uwanunulie kitanda ya 6 by 6. Wapi Pato? Na wewe Pato uwape mattress mzuri, lakini tukikutengenezea kitanda si utazaa tena. Thank you Mrs. Frank. Haya, bibi ya Wainaina, angalia we huyu, angalia huyu bibi ya Wainaina wa Msafi, ako wapi Wainaina? Na yeye amekupea curtain zote za hiyo nyumba. Nene dereva wetu amekuongezea dhao, makanika witu wamweke, na wewe umemuongezea ngapi? 5,500. God bless you. Tata wa Frank na yeye amemuongezea dhao. Wa Kifadhi beautiful at 50. Na yeye huyu amesema atakupea duvet ile mzuri, na hizo vitu ziwe zimeletwa kanisani by next week. Samitosu mkulino muuzaji magari tajiri amekuongezea 2,000 eh? Mbeca cingĩhire niĩ njugaga kaba tũcererwo nĩ gĩthomo mũndũ ũmwe eke atĩa aithĩke gũtindaga ngĩhunjia na nĩ mũĩ matu-inĩ nĩkuo na mũngĩgĩthiaga mwenda andũ nĩ matinda makiuga nĩ thank you mũbishop, asante. Na gũkũ nĩ ndĩ mabishofu maingĩ mũno, onake nĩ mũbishofu mũini, eh? Mungu awabariki, eh? Naona ũmũthĩ ũyũ aheo gĩtĩ kĩa haha mbere, neema ya kũruta yaoka, eh? Mungu akubariki, eh? Sasa shika hapa, hizo ni zako. Kwani hauamini? Si nilikwambia utalipa nyumba hiyo deni ulikuwa nayo? Alikuwa na deni ya nyumba ya miezi 5 na analipanga nyumba 3,000. Nĩ kũmaga andũ a Ngai, ndũkanatuĩre mũndũ nĩ gwĩkaga atĩa. Na niĩ tondũ nĩkĩo muona ngĩrutanĩria gwĩka wega, ndanagerera thĩna na ngagerera ruo. Sasa gaka kairĩtu karugaga keki. Sasa nĩ warehe kĩndũ. Mungu akubariki bro. God bless you. Eh? Igua hora. Ũyũ rĩ arugaga keki na nĩ mũrata wakwa kuma tene. Amesema huyu ndio bibi yako awe na maziwa mingi juu ni mapacha. Kuna sababu anakuwa na duka ya kuuza supplements. Ata kuna kitu atakuletea kilo 1 akiweka kwa uji, kwa chai, hata wewe unaweza ipokea kama umekaa pale. Ni kuanililia tu, eh. Kuja uweke namba yako hapa. Yes. Sasa tunapoongea hivyo, kai sister yaku kai mukona andu atongu mama Sako chairlady wa Public Service Board Murang'a County atumira sister yake 10,000 ineo uyu. Inei Ngai gwika wega. Ui, Ngai akũrathime. Yakwa nengera ndũng'ũ harĩa Kai Botop nake nĩ amwĩkĩrĩra kĩ 100, 1000. Botop nake nĩ amwĩkĩrĩra 1000. Ũũ nĩguo ndĩinaga ngĩinĩra mũthamaki ũrĩa ũnyendaga mũno nowe tu ndĩrĩgocaga. Amen. Sasa I have good news. Wamũrehera kĩ?
Sikia. Huyu anadiringi na agency ya wasichana wa nyumba. Amesema mwezi mmoja atakuletea msichana asaidiage bibi yako, hata kama atashinda mchana anaenda jioni, kwa sababu mapacha na wewe lazima uende ukatafute. Kaya murathi mama mwi wendo mwingi kanitha uyu mundu mtu hata anaweza chizi juu yenu. Leo niko na good news. Mungu amekupea kazi ya kufanya. Kuanzia tarehe 1 mwezi ujao, huyu atakuwa anafanya kazi zunguka Afrika. Simama mke wa Kimani, simama. Yes. Sasa wewe si mtu wa tugari tu hapa hapa. Sasa gari za ule zinaendaga Mombasa, huko Masai Mara, zinapeleka watu airport, zinarudi. Sasa utakuwa unafanya kazi kwa kampuni ya tour. Si ukipia pale umsalimie, si ukipia usalimie mdosi wako.
Inera muthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tũndĩrĩ ũũ nĩguo.
Kipia usalimie mdosi wako. Nĩguo ndĩinaga inĩra mũthamaki ũrĩa ũnyenda mũno nowe tu ndĩrĩgoca.
Nowe tu.
Sasa mnasemaga watu ni wa kabila, huyu ni Mluya, mimi ni Mkikuyu. Ukabila iko wapi? Mlikuwa mnasema hii kanisa ni ya Wakikuyu, huyu basi ni Mkikuyu Mluya. Kuna bwana Mkikuyu Mluya. Ehe, ehe. Unataka aje? Sasa huyu na yeye alikuwa hospitali akiona twins kule jumuiya. Amesema hiyo nyumba mpya mtaingia next week, atakuletea vikombe na sahani. Si ndio? Aya, na wewe sasa, na wewe huyu unamjua huyu? Tunamuitaka uji man. Uji. No, huyu kwanza usimpee uji pawa. Lakini amesema atakuletea uji ya mama paka kwako. Yeye anauzanga, anafanyanga kazi commercial ya uji. Akuletee na mtungi, mama ni kufunua tu, anakunywa. Ile itapea mtoto maziwa. Ehe. Na yeye amekuletea hii huyu. Si Mungu akubariki. Ukamaituma, Ngai akurathime. Oh ye. Mungu akufanye vyema. Yeah. Mungu akubariki. Thank you so much. Kwa hivyo hii maziwa mtamwekea pale. Hizi niko na maziwa huko The Lordstone nilipewa na Kinangop Dairies. Na ndio watu walikuwa wanakula nayo chapati huko kwa Boni. Naye huyu mwalimu wetu wa pikipiki, pikipiki zetu zile za stima amekuongezea 2,000. Sasa si unakaa mzee sasa. Sasa hata kabla uingie tarehe 1 kazi, si sasa utasukuma. Na ukienda kutafuta nyumba usirudi huko kamae. There is power in moving. Sasa there is power in moving. Tafuta nyumba kazuri, kabei nzuri, uambie Jeff, utachukua pale, uchukue namba ya Jeff. Wamekulipia mwaka wakiwa na Boni. Imagine mwaka mzima tu, wewe ni kuingia na kutoka bila kulipa rent. Kuingia kwa nyumba na unatoka. Yaani utaishi kama kuku, kuku. Haulipi. Kwa hivyo asasi wetu, njooni mchukue hizi, mumwekee pale, utachukua baada ya ibada. Yeah. Kuna mama anaitwa Ann kutoka UK na ametumia Njoroge 5,000. Utapitia hapo mbadilishane. Asanteni. Pigieni Baba Ben makofi mazuri. Unaona kunizaa sio kutupa. Hata ukiweza nizae tena utaona vile mambo ya asante. May God bless you. Kwa hivyo Daktari Philip, ninataka kushukuru sana kwa sababu ya huyo mzee, and you see in this church something must happen.